Tarehe 25 Disemba, watu 38 walifariki wakati wa ndege ya shirika la anga la Azerbaijan ambayo ilikuwa ikitua nchini Urusi ilipotua Kazakhstan. Mazingira ya karibu na ajali hiyo bado hayajulikani ni nini chanzo hasa, lakini ushahidi mdogo hadi sasa unaonesha kuwa inaweza kuwa imeharibiwa na makombora yaliyorushwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi ilipojaribu kutua Chechnya nchini Urusi. Haya ndiyo tunayoyajua kuhusu Flight J2 8243. Lakini huenda ukawa unajiuliza, je, ndege hii ilipaa kutoka wapi? Asubuhi na mapema ya siku ya Christmas, ndege ya J2 8243 ilipaa kutoka uwanja wa ndege wa Baku, mji mkuu wa Azerbaijan. Ilitarajiwa kutua huko Grozny, mji mkuu wa mkoa wa Urusi wa Chechnya. Ndani ya ndege hiyo kulikuwa na abiria 67, wengi wao wakiwa raia wa Azerbaijan pamoja na wale kutoka Urusi, Kazakhstan pamoja na Kyrgyzstan. Ndege hiyo ilikuwa aina ya Embraer 190 inayoendeshwa na Azerbaijan Airlines. Lakini ndege hii ilipokaribia Grozny ilipata ukungu mzito, ambapo ilipitia katika ukungu huo. Abiria walionusurika walisema. Wanaeleza jinsi rubani alivyojaribu kutua ndege hiyo mara mbili katika hali hizi za ukungu. Ilikuwa ni katika jaribio la tatu sasa, wakati walionusurika wanasema, ambapo walihisi mfululizo wa milipuko kugonga ndege hiyo. Mara ya tatu kitu kililipuka, baadhi ya ngozi ya ndege ilikuwa imepeperuka, mmoja aliiambia TV ya Kirusi. Mhudumu wa ndege kwenye ndege hiyo, Zulfak Asavodok, aliambia vyombo vya habari vya ndani athari za shambulio hilo zilisababisha hofu ndani yake. Tulijaribu kuwatuliza abiria ili kuwaondoa wasiwasi. Wakati huo kulikuwa na shambulio jingine na mkono wangu ulijeruhiwa, mhudumu huyo alisema. Video iliyorekodiwa katika ndege na abiria ilionyesha barakoa za oxygen zikining'inia kutoka kwenye dari. Waziri wa uchukuzi wa Azerbaijan, Rashid Nabiyev, alisema wote walionusurika walisema walisikia sauti tatu za milipuko wakati ndege ilipokuwa juu ya anga ya Grozny. Alisema ndege hiyo iliathiriwa nje na kuharibika ndani na nje ilipokuwa ikijaribu kutua. Katika wiki za hivi karibuni, Ukraine imekuwa ikilenga Chechnya na maeneo mengine ya Caucasus ya Urusi kwa mashambulizi ya drone. Baada ya ajali hiyo, malalamiko huko Moscow ilisema mashambulizi kama hayo yalisababisha itifaki ya kufunga anga ya juu ya Grozny. Kulingana na maafisa wa eneo hilo, ndege isiyo na rubani ilidunguliwa na walinzi wa anga juu ya duka kubwa huko Vladikavkaz karibu na Ossetia Kaskazini asubuhi hiyo. Haijabainika iwapo itifaki ya anga hilo ilifungwa kwa sababu gani. Inajulikana kama mpango wa zulia, ilipitishwa kabla au wakati wa flight J2 8243 ilipokuwa katika anga la Urusi. Sasa baada ya tukio hilo huko Grozny, ndege ilielekezwa kwa takriban kilomita 450 ambayo ni sawa na maili 280 mashariki hadi uwanja wa ndege ya Aktau huko Kazakhstan. Bado haijulikani kwa nini ilielekezwa kwenye bahari ya Caspian ambayo ni safari ndefu zaidi kuliko chaguzi zingine kadhaa. Mamlaka ya anga ya Urusi imedai marubani wa ndege hiyo walipewa viwanja vingine vya ndege, lakini wakachagua Aktau. Data iliyotolewa na tovuti ya ufuatiliaji wa safari za ndege za Flight Radar inaonyesha ndege hiyo ikiyumbayumba juu na chini ilipokuwa inakaribia Aktau kabla ya ndege hiyo kuanguka kutua kilomita chache kutoka uwanja wa ndege. Sasa ni kwamba ndege hiyo ilianguka wakati ikitua. Video kutoka karibu na eneo la tukio inaonyesha ndege hiyo ikishuka kwa kasi angani kabla ya kuanguka ardhini na kuserereka kwa mita 100 ikiwa inawaka moto. Watu 38 waliuawa na 29 walinusurika, wengine wakiwa na majeraha mabaya. Lakini ajabu ni kwamba baadhi ya walionusurika walionekana wakitembea na kutambaa kutoka kwenye mabaki ya ndege hiyo. Marubani wa ndege hiyo Wanasifiwa kwa kuokoa maisha kwa kufanikiwa hatua sehemu ya ndege hiyo licha ya wao kuuawa kwenye ajali hiyo. Inaaminika wengi walinusurika wakati wakiwa wameketi nyuma yake. Je, ilishambuliwa na ulinzi wa anga wa Urusi? Hili ni moja kati ya swali ambalo limekuwa likiulizwa mara kadhaa. Ripoti za awali kutoka vyombo vya habari vya Urusi zilidokeza kuwa ndege hiyo iligongana na kundi la ndege. Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya usafiri wa anga na watu wengine nchini Azerbaijan wanaamini kuwa mifumo ya GPS ya ndege hiyo iliathiriwa na msongamano wa kielektroniki na kisha kuharibiwa na vipande vya milipuko ya makombora ya ulinzi wa anga ya Urusi. Siku ya Ijumaa, msemaji wa usalama wa taifa wa White House John Kirby aliwaambia waandishi wa habari kwamba Marekani ilikuwa na dalili za mapema kwamba Urusi ilihusika, lakini alikataa kutoa maoni zaidi. Kufikia sasa, serikali ya Azerbaijan imeepuka kuishitumu Urusi moja kwa moja, lakini vyanzo vya serikali ya Azerbaijan viliambia shirika la habari la Reuters kwamba uchunguzi tayari umegundua silaha iliyofyatuliwa kwenye ndege hiyo kuwa ni mfumo wa kuzuia ndege ya Pint S wa Urusi. Ikulu ya Kremlin hadi sasa imekataa kuzungumzia taarifa ya ndege hiyo kupigwa na silaha za Urusi. Uchunguzi unaendelea na hadi mahitimisho yanapofanywa kutokana na uchunguzi huo, hatuoni kuwa tuna haki ya kutoa tathmini yoyote, alisema msemaji Dmitry Peskov. Uchunguzi unaeleza kwamba vinasa sauti vya ndege hiyo ambavyo vina data ya kusaidia kubaini chanzo cha ajali hiyo vimepatikana. Ripoti huko Baku zinaonyesha Urusi na Kazakhstan zimependekeza kuwa na kamati kutoka Jumuiya ya Madola Huru, yani CIS, shirika la kikanda linalotawaliwa na Urusi, kuchunguza ajali hiyo, lakini Azerbaijan imedai uchunguzi wa kimataifa. Mashirika ya ndege ya Azerbaijan na mashirika mengine kadhaa ya ndege yamesitisha safari za ndege kuelekea katika baadhi ya miji ya Urusi kufuatia ajali hiyo.